Asante ya nini? Si pesa yako, unatafadhali nayo. Nikamwambia si umeniuzia. We pesa yako, hatujafanyiana hisani hapa. Nikasema okay, sio hisani, ni pesa yangu, so sifai kusema asante. Lakini deep inside me na feel like kusema asante for the service amenipea sio mbaya as much as nimelipia. Ama sasa hivi mtu akitumia pesa yake, ukipata service fulani haufai kusema asante. Furthermore, hangekuwa pale singekula. Lakini ameniambia, mama, pesa yako hiyo hujanifanyia hisani, sijakufanyia hisani. Pesa hapa ndo insema. Kasema la haula Allah. Basi nimbaki nimeshangaa hadi saa hizi tunashangaa hapa ndani ya Changamka. Sijui kati ya mnunuzi na muuzaji nani anastahili kuambia mwenzake asante? Kati ya mnunuzi na muuzaji nani wa kusema asante baada ya kale kabiashara kufanyika pale? Nataka kusikia kutoka kwako. 0727500511 ndio nambari ya rafa, 0727499744 pale kwenye sauti, kwenye kurasa ya Facebook. Kumbuka niko live, unanipata pale at Lulu FM Radio, like the page, ni bwagie ujumbe wako. Instagram na Twitter at Lulu FM Radio, pale kwenye wavuti ni www.lulufm.co.ke. Tuamini na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, katika jina kuu la Yesu Kristo tunasema ni asante, tunakushukuru ni kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutufanyia siku nyingine tena, wakati mwingine tena ndani ya Changamka kukutana hapa Jehova. Imegharimu mkono wako, neema yako imezidi kutubeba na tunasema ni asante. Tazama tunapokuwa tunaenda kuanza kipindi hiki, tunakiweka mikononi mwako. Wacha Jehova ukapate kuenenda nasi katika yote tutaweza kwenda kuyafanya kupitia kipindi hiki, yakakupatia sifa na utukufu wewe, kwa maana unakuwa unastahili. Ni kwangu pia nazidi kuomba kibali chako, nazidi kuomba busara itokayo kwako, na zaidi ya yote Jehova, wacha kila neno utakalolinena likawa ni kwa ajili ya utukufu wako. Ni kwa marafiki wote wanaokuwa wanategea Jehova, unakuwa unawajua. Wacha Mungu wangu ukapate kwenda kuwapitia na kuwatendea sawa sawa na mapenzi yao, mapenzi yako kama wanavyokuwa wanakuomba Jehova, kwa maana wewe ni Mungu unayesikia na kujibu maombi. Tamalaki, himidiwa, na ni kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Ooh, when it reaches Wednesday, you know what? Nitakwambia nikirudi. But ikifika Jumatano. Oh my God.
Azma yako ya kuwa daktari, muuguzi ama mhudumu wa afya imefikia wapi?